Asante sana Bwana, yeah. Asante sana Yahweh.
Voice of Salvation and Healing Church, Vosh International, welcomes you to our annual life-changing convention of the Lakeside City of Kisumu.
He does not care what you have gone through and what is happening in your life. He knows that you have a weight, and this weight has to be taken down from you. He knows there is a burden, a luggage that somebody needs to offload from you. This morning, the Lord is calling on you. Come. Jesus is saying, come with your baggage and I will give you rest.
This year's theme is Abundant Grace for Abounding Miracles. Hosted by Archbishop Dr. Winnie Owiti, the convention runs from the 13th to the 18th of August 2024 at the Kisumu Day Sports Ground opposite Vosh headquarters, daily from 8 a.m. to 6 p.m. Featuring guest ministers Bishop Dr. Ladonna Osborne, Bishop Erastus Kwaka, Evangelist Hanio Cesar de Silva, Tommy Lee Owiti, among other anointed men and women of God. Come and receive your miracle. You will be healed because you came. Don't miss.
Asante sana Bwana, yeah. Asante sana Yahweh. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Yesu. Asante sana. Yahweh, asante sana Bwana. Asante sana.
Kwa waganga wa kienyeji hakuna jibu lolote katika shida zako na matatizo yako. Neno la Mungu lasema, barikiwa mtu yule anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi. Weka mikono juu kila moja. Kwa waganga wa kienyeji hakuna jibu lolote katika shida zangu na matatizo yako. Neno la Mungu lasema, barikiwa mtu yule anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi. Anayemtumaini Mungu Baba. Sema inua. Yo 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 yo. Yeah. Bwana Yesu inua. Yesu. Moyo wangu. Hallelujah. Bwana Yesu inua. Yeah. Twende. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Twende hivi kila mmoja. Peperusha mikono. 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 Peperusha mikono. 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 Anamanyizika kimel. Twende hivi kila mmoja. Yai. Weka na kiongo na Yesu. Come on. Twin. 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 Wapi vigelegele? Hey. Yesu ngimana anapaki nyaka chien. Yesu ngimana anapaki nyaka chien. Ngimana anapaki nyaka chien. Yesu ngimana anapaki. Oh Yesu ngimana. Yesu ngimana anapaki nyaka chien. Yesu ngimana anapaki nyaka chien. Yesu ngaena en mokwongo kayamo tinga lweti malo wa. Pamgi malo na Yesu. Weka makofi ya juu. Weka makofi.
Weka mikono juu kila mmoja. Twende hivi kila mmoja. Wololo, twende. Yeye. Wengine. Yesu ngimana, anapaki nyaka chieng'. Yesu ngimana, anapaki nyaka chieng'. Yesu lwandana, en magedo kuome kayambo ng'eny. Yesu ngimana, anapaki nyaka. Yesu ngimana, anapaki, anapaki. Hey! Oh, Yesu ngimana, Yesu ngimana, Yesu ngimana. Hey! Oh, Yesu ngimana. Hey! Yesu ngimana. Ha! Oh, Yesu lwandana. Oh! Yesu ngimana. Chak iting'o lweti malo kama.
Ningesema asante kwa muziki.
Thank you. We will be back after.
Aha, tukubaliane kwamba tutacheza baadaye.
I'd like to say thank you, Archbishop.
Ningependa kusema asante Askofu Mkuu.
You are an inspiration for my family.
Wewe ni mfano bora katika familia yangu.
We love you. We pray for your life.
Tunakupenda, tunaombea maisha yako.
And we have received from your life.
Na tunatarajia kusaidia kupokea kwako.
Thank you for everything. Thank you for having me here again.
Asante kwa kunialika tena hapa mara nyingine.
Last year I came, it was, wow, powerful.
Mwaka uliopita nilikuja, ilikuwa ya ajabu kabisa.
We saw a lot of miracles.
Tuliona miujiza mingi kabisa.
Today will not be different.
Leo haitakuwa tofauti.
We will see more.
Tutaona mengi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Dr. Bishop LaDonna Osborn.
Asante Daktari Askofu LaDonna Osborn.
I have the privilege to be a part of Voice Church today.
Nimekuwa na tunuku ya kuwa sehemu ya Wanavoice siku ya leo.
And of course, Osborn Ministries.
Na pia hivyo katika huduma ya Osborn.
Thank you.
Asante.
You know you are an inspiration for our life.
Unajua wewe ni mfano bora kwetu.
I love you so much.
Nakupenda sana.
Our family loves you.
Familia yetu inakupenda.
Thank you very much. And I'd like to say thank you for my pastor, Pastor Cheyenne Muentoni.
Asante sana. Ningependa kusema asante kwa mchungaji wangu.
Come closer. She's there in Tulsa. She's there in Tulsa, Oklahoma.
Yuko kule Tulsa, Oklahoma.
And she's taking care of me and my family.
Na ananilinda sana na familia yangu.
Jessica, my wife, and my two kids, Julie and Amy, say hello to you.
Mke wangu Jessica na watoto wangu wawili walisema hello kwenu.
They send a hug for you.
Walituma hug kwenu.
I will preach today
Nitahubiri leo.
concerning, I'm using the text of Colossians 1:13.
Nitasoma Kolosai 1:13,
Come close. 13 to 15.
33, 13 hadi 15.
Yes, we have heard many, many blessings today. Bishop LaDonna Osborn has preached an awesome message right now.
Tumesikia baraka mingi leo, Askofu LaDonna akizungumzia ujumbe wake sasa hivi.
The evangelist Bishop Awiti has preached, wow, powerful.
Mwinjilisti Askofu Joshua Awiti pia amehubiri kwa nguvu.
I'm praying for God to give me his voice, like his voice, a strong voice.
Naomba Mungu anipe sauti yenye uzito kama wa yake.
It was powerful.
Ilikuwa ya ajabu.
And I'd like to say thank you for my brother, Tommy Owiti.
Na ningependa pia kushukuru ndugu yangu Tommy Owiti.
I love you. So, we had listened to the Word of God today.
Kwa hivyo tumekwisha sikia neno la Mungu kwa leo.
You know, this is my third time here.
Unajua hii ni siku muda wangu wa tatu hapa.
I'm still learning English to preach to you.
Bado ninasoma Kiingereza nipate kuwahubiria.
My mind is just thinking in Portuguese.
Kimawazo ninazungumza Kiportuguese.
And I'm trying to speak in English, good English to you.
Na najaribu nipate kuleta ili nizungumze Kiingereza kizuri kwenu.
And sometimes I'm trying to speak a good Swahili also.
Na wakati mwingine pia najaribu kuzungumza Swahili nzuri.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
May God bless you.
I'm going good. I'm going well. I'm doing well.
Atafanya vizuri kabisa.
My Swahili is growing.
Kiswahili chake kinakuwa.
Okay, open your Bible Colossians 1:13.
Fungua Biblia yako. Wakolosai 1 mstari 13.
Yeah, you can request. Yes, the Bible says about of what God has done through Jesus.
Biblia inazungumza kuhusu kila ambacho Mungu amefanya kumpitia Yesu.
I call this the God's revelation in Jesus.
Ninaita hii ufunuo wa Mungu kwa Yesu.
Jesus is the revelation of the true God.
Yesu ndiye ufunuo wa Mungu halisi.
When we understand how good Jesus is, we understand how good God is.
Tunapoelewa wema wa Yesu, vivyo hivyo pia tunapata kuelewa wema wa Mungu.
I had a tremendous inspiration of Osborne materials to understand this.
Nimesoma stakabadhi mingi za huduma za Osborne ili nipate kuelewa hii.
However, it was there in the Bible always.
Ingawaje ilikuwemo kwenye Biblia nyakati zote.
You know, sometimes we have some doubts.
Wakati mwingine tunakuwa na shaka.
It only when someone said to you something, some other things, you can say, oh, I have that doubt. You find that doubt because someone brought to you light.
Unapata kuwa na shaka sababu unachoambiwa unapata kuwa umeletewa mwangaza na naye kueleza.
And the Bible says in verse 13,
Biblia inasema kwenye mstari wa 13,
He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of His love. 13.
kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa,
In whom we have redemption, say with me, redemption, through His blood, the forgiveness of sins.
ambaye katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
And this Jesus, He is the image
Yeye ni mfano
of the invisible God,
wa Mungu asiyeonekana,
the firstborn over all creation.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Let's pray.
Tuombe.
Thank you, Jesus, for this day.
Asante Yesu kwa siku hii.
Thank you for these messages.
Asante kwa ujumbe haya.
Thank you for these messengers.
Asante kwa wajumbe.
Thank you because you are working in our bodies
Asante sababu unatumika kwa mili yetu, kwa neno lako.
through your word. Thank you because we have learned this day
Asante sababu tunajifunza leo jinsi ya kuamini neno lako.
how to trust in your word. You are working in our bodies because we have faith in you
Unatenda kwa mili yetu sababu tuna imani juu ndani yako kwa neno lako.
through your word. Thank you for your power.
Asante kwa nguvu zako,
It has never changed.
haijawahi badilika.
We heard it yesterday.
Ilikuwemo jana,
It has never changed because you are today the same that you was yesterday and that you be forever.
haijabadilika, sababu wewe ni leo wa sawa ambao ulikuwemo jana na utakuwemo hivyo milele.
We trust in you, Jesus.
Tunakuamini Yesu, tunaamini nguvu zako, neno lako, tukupokea kutoka kwako.
We trust in your power, in your word, to receive from you. The mighty God working through our simple bodies, our simple voice.
Mungu wangu, yatenda kazi katika mili iliyo na ugonjwa, sauti zetu sawia.
Thank you, God, in Jesus' name.
Asante Mungu kwa jina la Yesu,
So the Bible says He has delivered us from the power of darkness.
kwamba amekwisha tukomboa kutoka kwenye nguvu za giza.
You know, this, we have, I'm reading New King James Version.
Nilikuwa nasoma tafsiri ya King James.
I don't know in Swahili.
Yeah, it's Swahili. This one.
I don't know in Swahili. I don't know if in Swahili.
It is in Swahili.
Yeah, you can say that. I don't know if in Swahili
Asijui kama iko Kiswahili
you have the same translation.
uko na tafsiri sawia,
But in Portuguese, my own language,
lakini kwa Kiportuguese lugha yangu, lugha ya mama,
my better language, it says He has delivered us from
inasema kwamba ametukomboa kutoka kwa,
not just the power,
sio tu kwa nguvu,
but from the empire
bali katika ufalme ya giza.
of darkness. It's like a kingdom
Ni kama ufalme ambayo iko na mafalme mengine.
with a lot of kingdoms. But the Bible says, and he conveyed us into his kingdom.
Lakini Biblia inasema kwamba alituingiza katika ufalme wake.
We have a difference here.
Tunao utofauti hapa.
Do you know empire?
Unajua ufalme iko na mafalme mengine.
It has a lot of kingdom. You must fight to conquer the another kingdom.
Lazima upigane ili ushinde mafalme au miji mingine.
You need to be strong to sit in the throne.
Lazima uwe na nguvu ili uketi kwenye kiti cha enzi.
To be on the throne,
Ili ukuketi kwenye kiti cha enzi
you must have the best army.
lazima uwe na kundi cha jeshi nzuri.
You must be strong.
Lazima uwe na nguvu mingi.
You must conquer a lot of kingdoms
Lazima ushinde wa mafalme mengi
by force and by power.
kwa nguvu na kwa lazima.
However, the kingdom of God, he has introduced, he has conveyed, he has put us in the kingdom of God.
Ingawaje ufalme wa Mungu
He took us from the darkness, from the power, the empire,
ametuingiza katika ufalme wa Mungu, ametuondoa katika giza, katika nguvu za ufalme,
and he puts in his own kingdom.
na akatuweka katika ufalme wake mwenyewe.
And the kingdom of God, as Dr.
Na ufalme wa Mungu,
Ladonna said yesterday, is the now in Jesus.
jinsi Daktari Ladonna alisema jana, ni imetosheleza kwa Yesu.
You don't need power or force to conquer something.
Hauhitaji nguvu ya voice, ya sauti, ili ushinde uoga mwingine.
In the kingdom of God, you can stay on the throne with Jesus at the right hand of God, not because you are strong, not because you have power, not because you are beautiful like me.
Katika ufalme wa Mungu, mfalme anaketi kwenye kiti cha enzi na Yesu katika mkono wake wa kuume. Sio kwa sababu ni mwenye nguvu, sio sababu ana nguvu, sio sababu ni mrembo kama yeye, kama mimi.
Like me. Okay. You said no, no, okay. Pray for God. He will forgive you.
Atakusamehe.
Okay. You don't need to have many things.
Haupaswi kuwa na vitu vingi,
Because the difference between empire and kingdom,
sababu utofauti kati ya ufalme kubwa na zile midogo.
in the empire we need power.
Katika ufalme kubwa tunahitaji nguvu na ya jeshi ili upigane.
We need army to fight. In the kingdom, you just need to have the same blood
Katika ufalme. Katika ufalme unahitaji tu kuwa na lile chembe chembe ya damu kama ule mrithi.
as the king has. We have the same blood.
Sote tuko na ile chembe ya damu, damu ya Yesu.
The blood of Jesus. We are sit down with him in the right hand of God.
Tumeketi naye katika mkono wa kuume ya Mungu, na nguvu zake ndio nguvu zetu.
And his power is now our power. And his throne, he said, sit down here in the dad's lap.
Katika mwana wake amemweka katika paja yake,
You are sit with God in heavens.
anaketi na Mungu mbinguni.
You are from the kingdom of God.
Wewe ni ufalme wa Mungu,
He took us from the darkness, the power of darkness, sickness, death, everything is bad.
na alituondoa kwenye giza, katika nguvu za giza, magonjwa, kifo, kila kitu kiovu ametuondoa pale.
God took us from there. You know, you need to understand, God is good.
Unajua tunapaswa kuelewa Mungu ni mwema na shetani ni muovu na shetani mbaya.
The devil is bad. The devil is evil. And we are now in one new life.
Na sasa tuko katika maisha mapya.
We need to understand how to live this new life.
Tunapaswa kuelewa jinsi ya kuishi haya maisha mapya.
Because as Dr. Ladonna said, we already know how to live as our culture,
Sababu jinsi alivyosema Daktari Ladonna, lazima tujue jinsi ya kuacha utamaduni zetu,
our natural life.
jinsi tunaishi maisha ya kawaida.
And because of that, we say, oh, that sickness my grandmother had.
Na sababu yetu tunasema kwamba ugonjwa huo pengine mamako alikuwa nayo.
Also, mama.
Mama, nimekuwa nayo sawia.
Oh, I have the same. Because it comes from the sin, from the darkness.
Sababu inatoka katika dhambi, giza.
But now in him, he took our sins.
Na sasa hivi ndani yake aliondoa dhambi zetu, aliondoa magonjwa.
He took out sickness. We need to understand how to live the new life.
Na hivyo tunajifunza jinsi ya kuishi maisha mapya.
My father, that I have the same blood, he has not sickness.
Baba yangu kwamba niko na damu sawa, hakuna ugonjwa, hana haja dhambi, na nitatembea katika mwanga, nitatembea katika nguvu, nitatembea katika maisha isiyofunga,
He has not sin. And I will walk in the light. I will walk in the power. I will walk in abundant life. A first-class life.
maisha ya Kristo.
Say with me, I'm a citizen
Sema nami, mimi ni mwananchi Ya ufalme. Hallelujah.
No problem. No problem. Okay. Wait. It's working right now? Yes. Okay, it can. Okay. I just need to stay the same place. Okay. Say with me, I'm a citizen
Sema mimi ni raia
of the kingdom of God.
ya ufalme wa Mungu.
I'm a first class person
Mimi ni wa daraja la kwanza
because I have a first class blood.
sababu niko na damu ya daraja la kwanza.
Wow. He has taken us from the darkness.
Ametuondoa katika giza
And in him we have redemption.
na ndani yake tuna ukombozi.
He is the image of the invisible God.
Yeye ndiyo taswira ya Mungu asiyeonekana.
I have a question. We always have these questions.
Wakati mwingine watu wakuwa na mawasiliano.
Someone is asking, does the Almighty, the Most High God cares about someone like me?
Mtu anauliza kwamba, je, Mungu mkuu mwenye nguvu ananijali?
He is too far.
Ako mbali?
He is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Oh God.
Oh Mungu.
Oh Mungu.
Oh Mungu.
Oh Mungu.
Oh Mungu.
It's too high.
Yuko juu sana.
The Most High.
Yuko juu zaidi.
Yes, he thinks about you.
Ndio, anakujali.
Yes, he cares about you.
Anakujali.
Jesus came down.
Yesu alikuja chini
He puts a face in God to show you, I love you.
akaweka sura ya Mungu kukuonyesha anakupenda na kujali.
I care about you. You don't leave away from me.
Usiondoke, bado niko nawe, ni sitakuacha, ninakupenda.
I'm still with you. I never leave you. I love you. Hallelujah.
Hallelujah.
Someone say amen.
Mtu sema amen.
The darkness from the first man, Adam,
Giza kutoka kwa mwanadamu wa kwanza Adamu,
we have the heritage of the darkness.
tunao ufalme au miliki wa giza.
You know, Bishop preached yesterday, you don't need to do a terrible thing to be a sinner.
Askofu alisema jana kwamba haupaswi kutenda dhambi kubwa ndio uwe mwenye dhambi.
It was our nature.
Hiyo ni hali au taswira ya kawaida.
It was our common life.
Ni maisha ya kawaida.
And the darkness, we can't see nothing in the darkness.
Na giza hatuwezi ona chochote ndani yake.
However, if you are in a dark room,
Hata hivyo, ukiwa kwenye chumba cha giza,
you just came from the light, you can see nothing.
umetoka kwenye mwangaza, huwezi ona chochote.
But if you spend the time there,
Na ukizidi kuwa pale dakika chache, utaanza kuona vitu, utaona vitu.
in a few minutes, you can see the things without light. Because our eyes, you try to find a way how to see
Sababu macho yetu inajaribu kutafuta njia jinsi ya kuona katika giza.
in the darkness. For example, you just came from the light, from the Sunday, and you come into the dark room, you can't see nothing.
Kwa mfano, umetoka kwenye mwangaza, kutoka kwenye jua, na umeingia kwenye chumba chenye giza, hauwezi ona chochote.
Just try to close your eyes for a few times.
Jaribu tu kufunga macho yako kwa muda mchache.
Your eyes, you find a way.
Macho yako itapata njia, ukifungua utaanza kuona.
When you open that, you can see. Not too much, but you can see.
Sio mengi, lakini unaweza ona na unaweza jua.
And you can live. It was our life without Jesus.
Hivyo ndio maisha yetu ilikuwepo bila Yesu.
Because Romans 5:12 says, therefore, just as through one man sin entered in the world, and death through sin, and thus death is spread to all men because all sinned.
Sababu Warumi 5:12 inasema, kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia wote, watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Look at this.
Tazama hili.
Because someone has sinned, the first man, the first Adam, everything he has received as a penalty,
Sababu mtu ametenda dhambi, mwanadamu wa kwanza, Adamu wa kwanza, kila kitu alipokea kama kichapo imekuja kwetu.
it came to us. This is the empire of darkness.
Hii ni ufalme wa giza.
You try to be a good person.
Unajaribu kuwa mtu mwema, unajaribu kuwa msaada,
You try to have health. But it's not by your power.
lakini sio kwa nguvu zako.
Do you understand that?
Je, waelewa hiyo?
I will give to you an example.
Nitakupa mfano.
Can you imagine you are in a good room or church,
Je, nataka kujipe taswira kwamba uko katika chumba kizuri au kanisa,
and you are there with good light,
na uko pale na taa za mwangaza vizuri,
and we have a brother, an older brother, who decided to come to the outline to turn off the lights.
na tuko na ndugu mzee ambaye amekuja ili apate kuzima mwangaza.
How do you say that plug to turn off the lights?
Je, unasemaje akizima taa?
Is the plug? Plug? The switch. And the brother, Adam,
Na ndugu wetu Adamu
you still there just waiting.
ameketi pale anasubiri mwangaza mwema, kila kitu kilikuwa kizuri, lakini ndugu Adam akaja kwenye switch
Good light, good everything. But brother Adam came to the switch and switch and turned off the lights.
na akazima taa zote,
Everything is dark now.
kila kitu kikawa giza.
Brother Adam did that.
Ndugu Adam akafanya hivyo, si kufanya chochote,
I did nothing, but I was in the same place.
lakini nilikuwepo mahali pale na si kuwa kwenye giza,
And I was in the darkness. You were with me there.
ulikuwepo pale.
We did nothing like Adam.
Hatukufanya kitu kama Adamu.
That brother, he came before.
Huyo ndugu alikuwepo awali,
He had the terrible idea.
alikuwa na mawazo maovu,
He couldn't trust in God's words.
hangeamini neno la Mungu,
And he hits the switch of the lights and he turned it off.
na akazima switch, akazima taa.
And the Bible says we came to the empire, to the power of darkness.
Na Biblia inasema kwamba tukaenda kwenye nguvu na ufalme wa giza.
We have the heritage of sinners, sickness, and everything because of that brother.
Tuko katika umiliki wa dhambi, magonjwa na kila kitu sababu ya huyo ndugu.
In heaven we will say to him, brother,
Kule tunasema brother,
why did you hit the lights?
mbona ulizima taa?
Oh, brother.
Ndugu,
Because of that, sin came to the earth.
sababu ya hiyo dhambi ikaja ulimwenguni.
Because of that, everything was God so high.
Sababu ya hiyo kila kitu ikampata kumuinua Mungu juu zaidi,
And I'm so earthly.
na
Everything down, it's me.
kila kitu chini yake.
However, the Bible says, Romans 5:17, for if by the one man's offense death reigned through the one.
Hata hivyo Biblia inasema Warumi 5:17,
Do
kwa maana ikiwa kutokana na kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kupitia huyo mtu mmoja.
you understand that?
Je, unaelewa hiyo?
We are just in the same scenario.
Tuko tu katika ile taswira sawia, hakuna mwangaza.
No light. Yes, we have sinned.
Ndio tumetenda dhambi, wote wametenda dhambi,
All have sinned. But we never have sinned like Adam.
lakini hatukutenda kama Adamu.
But the darkness of him, his penalty
Lakini kikwazo alichopewa sote tumewekezwa, tumewekewa.
were upon us. Were upon us. Do you understand that?
Naelewa hiyo?
And the Bible says, but because his offense reigned the death, okay?
Na Biblia inasema sababu kukosa kwake dhambi na mauti yakaja.
But much more, those who receive abundance of grace.
Zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema ya Mungu.
And my Bible says, and the gift. Say with me, gift.
Sema nami karama.
It says gift.
Karama.
Karama is gift.
Yeah, karama is gift.
Okay. Karama.
Karama.
Gift.
Karama.
You never paid for that.
Haukuomba hiyo.
You never asked for that.
Haukuulizia.
As you had become under the power of darkness,
Kama umekwisha ondoka kwenye nguvu za giza, haukuulizia hiyo,
you never asked for that. You are not saying, oh, I love devil. Never.
haukuwahi sema kwamba oh, nampenda shetani.
It came to you because the Adam sinned.
Ilikuja kwako sababu ya dhambi za Adamu.
However, in Jesus Christ, we have the gift.
Hata hivyo, kwa Yesu Kristo tunayo karama.
Wow!
Wow.
The gift.
Karama.
Say with me, wow.
Sema wow.
The gift of righteousness.
Karama yake ya kuhesabiwa haki.
We will reign in life through the one Jesus Christ.
Watawala katika uzima kwa njia ya huyo mtu mmoja, yani Yesu Kristo.
He took us from the darkness.
Alituondoa kwenye giza.
He gave us.
Alitupa, alitulipia kila kitu
He paid for us everything. And he transported us to his kingdom, to sit down in his right hand.
na akatusafirisha katika ufalme wake ili tuketi naye kwenye mkono wa kuume.
We never paid for nothing.
Hatukulipa chochote.
But look at this.
Lakini tazama hili.
Could you imagine the same room, the dark room?
Je, unaweza pia taswira pale kwenye chumba cha giza?
It was very, very dark.
Ilikuwa giza kabisa.
But we find a way how to live there.
Lakini tukapata njia na namna ya kuishi pale.
We find a way to how to live in the sin of sickness
Tulipata namna ya kuishi katika magonjwa ama umasikini
or poverty. Because Brother Adam, first Brother Adam, he did the light and turned it to the darkness.
sababu ya ndugu Adamu. Ndugu Adamu alizima taa
He put us into the darkness.
akatuweka katika giza.
But while we were there,
Mbona tulikuwa pale?
a second Adam came.
Tulipokuwa pale Adamu wa pili akaja.
A second perfect one.
Adamu wa pili asiye na kosa, mwana wa Mungu
The Son of God, who conveyed us to his kingdom.
ambaye alituweka katika ufalme wake.
Everyone was living his life or our lives.
Kila mmoja akiangalia maisha yetu ama maisha yake,
We are living as the coordination or the lifestyle of darkness.
wanazoea maisha yao kawaida, ile maisha ya giza.
No one could do good, never.
Hakuna aliyeweza kutenda mema.
Everyone short forth of glory.
Kila mmoja alikuwa ametenda dhambi.
We are there.
Kifo.
No one put pricing on us.
Hakuna yule aliyetuwekea gharama.
But the second, the last one, the last Adam.
Lakini Adamu wa pili
Yes, the best word is the last.
ako na kizuri kilicho kushinda kilichosalia.
Because my pastor said, second, we can't say that.
Sababu mwisho ya pili si Adamu wa pili, ni wa mwisho.
It's not second Adam. It's the last one. Because after the second, we have the third.
Sababu baada ya pili tuko na ya tatu,
And we have not the third. Jesus is the last one.
na hatuna watatu. Yesu ndio wa mwisho.
And the last Adam came to the same room that we are living.
Sasa Adamu wa mwisho alipokuja kwenye chumba, giza, magonjwa, kila kitu kikatoweka.
Darkness, sickness, everything was normal for us. We are living our life, ordinary life.
Tunaishi maisha yetu, maisha mamema.
And the last Adam came.
Adamu wa mwisho alipokuja, alikuja kwa switch.
He came to the switch. He came with his own power, electricity.
Alikuja na nguvu zake. Alikuja na nguvu za umeme.
The Bible says in him was the light.
Biblia inasema kwamba kwake kuna mwangaza.
And the Bible says he is the light.
Na Biblia inasema kwamba yeye ndiye mwangaza,
The light of the world.
mwanga wa ulimwengu.
When he came, he shined.
Alipokuja aling'ang'aa,
He hit the switch.
alifika kwenye switch na mwanga ukaja.
And the light came. And right now, some people have problem with the lights.
Na sasa hivi watu wengi wana shida na mwanga,
Because when we are in a room very dark,
sababu ukiwa kwenye chumba chenye giza
and we are come outside to see the sunlight,
na tuondoke nje tuone mwangaza wa jua,
you like that with your eyes because the light is so strong.
utajaribu kuzuia macho au kufinya macho, sababu mwangaza inakuja sana mwingi.
And some people said in the past, oh, the light is hitting me.
Na wengine wanasema kule nyuma kwamba hiyo jua inanipiga macho.
But they never understood the problem is because the normal for us was the darkness.
Hawakujua kwamba shida ni kwamba walikuwemo katika giza.
As the darkness was normal for us because we lived there, we could see through the darkness.
Na sababu giza ilikuwa cha kawaida, tuliishi pale, Tungeweza kuona kwenye hiyo giza.
We need to understand how to live under the light right now.
Lazima tuelewe jinsi ya kuishi katika mwanga sasa hivi.
The light is not my enemy, it's my friend.
Mwanga si adui yangu, ni rafiki.
In the light we have healed.
Katika mwanga tumeponywa.
In the light we have forgiveness.
Katika mwanga tuna maisha mema.
But the light is very strong.
Sababu mwanga ni yenye nguvu.
We must understand how to live this life of light.
Lazima tuelewe jinsi ya kuishi mwanga wa uzima.
This is the life of abundant life.
Yeye ndiye uzima.
Say with me, amen.
Sema nami amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen. He has taken our sins, our sickness.
Ameondoa maradhi yetu na dhambi zetu.
He conveyed us to his kingdom.
Akatupeleka katika ufalme wake.
I don't care about who is the president, who is the best money or currency in the world.
Mimi sijalishwi sarafu nzuri duniani au rais ni nani.
I'm not from this world.
Mimi si wa ulimwengu huu.
My life is not based on this old life.
Maisha yangu hayajaegemea katika maisha haya ya kale.
I'm living, and the Bible says you can live the new life
Ninaishi sababu Biblia inasema kwamba unaweza ishi maisha mapya
without accepting
pali kujali au kutarajia
the problem of this life.
shida ya maisha haya.
You have a new life, a brand new life.
Una maisha mapya. Maisha mapya.
You have been born again.
Umezaliwa upya.
You receive the Holy Spirit.
Umepokea Roho Mtakatifu.
You receive the power, but the power from God.
Umepokea nguvu. Lakini nguvu kwa Mungu.
The might blood, the wind, the shaken wind,
Zile mawimbi iliyotingizika.
the power of Jesus Christ.
Nguvu za Yesu Kristo.
He has taken our sins, our sickness.
Ameondoa dhambi zetu, maradhi yetu.
No bill has to be paid twice.
Hakuna bili ya kulipwa mara mbili.
Don't accept any more sins.
Hakuna dhambi tena kutarajiwa.
Don't accept any more sickness.
Hakuna tena kutarajia maradhi mengine.
Don't accept any more poverty.
Usitarajie umasikini tena.
You are a first-class person from a first-class kingdom,
Wewe ni mtu wa daraja la kwanza. Kutoka kwenye daraja la kwanza kifalme.
from a first-class seat.
Kutoka kwenye mkono wa kuume wa kiketi cha enzi.
You are at the right hand of Jesus Christ.
Kwenye mkono wa kuume wa Yesu Kristo.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Jesus is the revelation of God to us.
Yesu ndio ufunuo wa Mungu kwetu.
John chapter 1,
Yohana 1
in verse 18.
mstari wa 18.
Have you received something from this message right now?
Je, unapokea kitu kwenye ujumbe huu sasa hivi?
Are you understanding my message?
Je, unaelewa ujumbe wangu?
Okay. I'm doing my best. Yes, thank you, thank you. So, John 1:18.
Yohana 1:18.
The Bible says, no one has seen God at any time.
Hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu wakati wowote.
Yes, you can't see God because He is the light.
Ndio huwezi muona sababu yeye ni mwangaza.
You were in the darkness.
Ulikuwa kwenye giza.
We have been the darkness.
Tumekuwa kwenye giza.
Because of that, we can't see Him.
Sababu hiyo hatuwezi kumuona.
Because the light hits our eye.
Sababu mwanga inapiga macho yetu.
Because of that, in the Old Testament,
Sababu ya hiyo, katika Agano la Kale,
they sometimes they said, oh, I'm afraid of God.
wakati mwingine walikuwa wanasema kwamba wanaogopa Mungu.
Why?
Mbona?
Because He is the light.
Sababu yeye ndiyo mwanga.
And the normal for us was the darkness.
Na wakati mwingine tulikuwa katika giza.
Because of that, the Bible says, no one has seen God at any time.
Sababu hiyo Biblia inasema hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu wakati wowote,
The only begotten Son,
ila ni Mungu mwana pekee.
in Portuguese version,
Katika ukalimani wa Kiportugizi,
the only begotten God Son.
mwana wa kipekee wa Mungu,
And the Bible says, who is in the bosom of the Father.
ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani mwa Baba, ndiye ambaye amemdhihirishia,
He has declared him.
Amemtangaza.
In my Portuguese Bible,
Katika Biblia yangu ya Kiportuguese,
this declared,
hii ni kutangaza wazi,
because it comes from a Greek word,
sababu imetoka kwenye lugha ya Kigiriki,
is a synonymous of revelation.
ni taswira ya ufunuo.
This same word says revelation.
Hii jambo pia nasema ufunuo.
The only begotten Son, or who is God, he has revealed him.
Mwana wa pekee ambaye ni wa Mungu na ni Mungu amemdhihirisha.
Listen to that.
Sikiliza hii.
The entire Bible is a progressive revelation
Biblia yote imepokelewa katika ufunuo
of the person and the work of Jesus Christ.
ya kutoka kwenye kazi za Yesu Kristo.
In him I can see God.
Kwake naweza muona Mungu.
In him I can understand my life.
Kwake naweza elewa maisha yangu.
In him I'm not anymore in the darkness.
Kwake siko tena kwenye giza.
In him the sickness in my body is not legal.
Kwake maradhi yasiyo halali katika maisha yangu.
In him I have not any more penalties to pay.
Kwake sina penalty tena ya kulipa.
In him I can say to the sickness today,
Kwake naweza ambia maradhi leo,
I can't accept you today because it's not part of my nature, of my new culture.
sikutarajii leo, sababu sio sehemu ya maisha yangu. Wewe sio maisha yangu, sababu mtamaduni wa kale, matamaduni wa kale siko pale tena.
Because my old culture, my old nature, I have not anymore. I'm
Mimi ni mpya,
a brand new life in Jesus.
mimi nina maisha mapya kwa Yesu.
I'm a first-class person.
Mimi ni wa daraja la kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Say God is good.
Sema Mungu ni mwema.
So we need to understand God through Jesus.
Kwa hivyo tunapaswa kumwelewa Mungu kwa Yesu.
As I said, we heard this at IGC every Sunday.
Tunazungumza katika kanisa la IGC kila Jumapili.
The entire Bible is a progressive revelation of Jesus Christ. I put some words more. The person and the work of Jesus Christ.
Biblia yote ni ufunuo wa utu wa Yesu Kristo na umefunuliwa katika andiko.
When we understand we have a new life in Jesus,
Tukielewa kwamba tuna maisha mapya kwa Yesu,
the unchangeable, the impossible can be changed.
yasiyobadilika au yasiyowezekana yanaweza kubadilishwa.
I was preaching in UK.
Nilikuwa nahubiri kule UK.
I was there when I arrived 2 days ago here.
Nilikuweko pale nikafika hapa siku mbili zilizopita.
But last year I was preaching in North UK.
Mwaka uliopita nilikuwa nahubiri kaskazini mwa UK.
I was preaching for a Brazilian church.
Nilikuwa nahubiria kanisa la Brazil.
It was my first time in that place, not in UK, but in that place.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwao, sio UK.
Like a 4 hours from London.
Kama watu wasiokuwa kule kawaida.
Good church.
Kanisa nzuri.
And I was preaching.
Na nilikuwa nahubiri.
Many people got healed.
Wengi waliponywa, wakampokea Yesu.
They received Jesus. Wow, it was powerful.
Ilikuwa ajabu.
But at the end, a beautiful woman came
Lakini hatimaye mke mrembo akaja akilia.
crying. And I said, what happened with her?
Nikauliza nini imemtendekea?
And I was thinking, what's her problem?
Nilikuwa najiwazia kwamba shida yake ni gani.
He never received nothing when I prayed.
Hakupokea kitu nikiomba.
I said, what happened with you?
Nikamuuliza nini imefanyika?
She said, no, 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 no. I'm not anxious. I'm not sad.
Anasema kwamba la, sina huzuni.
I'm crying because I'm so happy.
Ninalia sababu nina furaha.
And said, tell me more.
Nikamwambia nieleze.
And she said, I don't know you.
Akaniambia kwamba sikutambui na unijui.
You don't know me. But when I saw you preaching,
Lakini nilipokuona ukihubiri nikakumbuka
I remembered once I needed to watch on YouTube one message.
kwamba ningepaswa kutazama kwenye YouTube ujumbe mmoja.
I will tell her my story.
Nikakwambia historia.
And she said, because I was pregnant.
Sababu nilikuwa mjamzito, sikukuwa Mkristo.
I was not a Christian. And I came to the doctor.
Nikaenda kwa daktari
How do you say that thing that scan the baby, to see the baby in the womb?
scanning.
Scanning. And the scanning says, my baby has a deformation.
Wakampiga picha wakasema kwamba mtoto ana shida kwenye tumbo pale.
His arm was so, so tiny.
Mikono yake yalikuwa midogo kabisa.
His legs was so tiny.
Miguu yalikuwa midogo.
And the head was big, deformed.
Na kichwa ikawa kubwa. Imekuwa kubwa.
And the doctor said, we need to take it.
Na daktari akasema tunapaswa kukupeleka.
You will die.
Utakufa.
And she said, I need God.
Na akasema sitakufa.
Someone told me about God.
Mtu aliniambia sitakufa.
And she gave her life to Jesus.
Na akapeana maisha yake kwa Yesu.
And she received the brand new life.
Na akapokea maisha mapya.
And she said, if God saved me,
Na akasema kwamba ikiwa Mungu ameniokoa,
I can receive a miracle from him.
vivyo hivyo pia anaweza pokea muujiza kwake.
How to receive a miracle?
Jinsi ya kupokea miujiza.
Someone sent her a messenger.
Mtu akamtumia ujumbe.
One preacher, one message that I was preaching some country or somewhere in Brazil or wherever.
Kuna ujumbe nilikuwa nahubiri mahali pengine kule popote pale.
My message was like this one. Don't accept it. The darkness things.
Ujumbe wangu ulikuwa kwamba usitarajie na usikubali kiti cha giza.
Receive from light.
Pokea kwa mwangaza.
If the doctor says you can't do that,
Kama daktari alisema kwamba huwezi fanya hivyo,
he just understands the natural things.
anaelewa mambo ya kawaida.
You can respect him, but you can say, I have from God a different way to believe.
Unaweza mheshimu, bado unasema kwamba nimesikia kwa Mungu kwa njia tofauti.
I'm a first-class citizen.
Mimi ni daraja la kwanza la uraia.
And she was listening, listening, listening.
Na alikuwa anasikia, anasikia.
And she started to pray.
Na akaanza kuomba.
She puts a lay hands in her womb.
Akaekelea mikono kwenye tumbo kila saa.
Every day, my boy, my child will born perfectly.
Mtoto wangu utazaliwa ukiwa sawa.
Every day, months.
Kila siku, miezi.
Watching again the message.
Ujumbe ni nini?
Trusting the God's word.
Kuamini neno la Mungu.
Saying the same.
Sema hivyo.
I reject sickness.
Ninakataa ugonjwa.
My baby is perfect.
Mtoto wangu yuko sawa.
6 months of pregnancy.
Miezi 6 ya ujauzito.
Another scan.
Mengi yanakuja.
They saw the same.
Wakaona vile.
And the head of the baby was to have explosion.
Na kichwa cha mtoto kilipaswa kipasuke.
And before 7 months, they said, we need to take.
Na kabla miezi 7 wanasema tunapaswa kuondoa.
We need to take.
Tunapaswa kuitoa.
She said, okay, I want to give birth
Akasema kwamba nataka nizae akiwa hai.
alive. And she was praying.
Na akaomba, nimepokea maisha mapya.
I receive a new life. And my baby has my same new life.
Mtoto wangu ana maisha yangu mapya kwake,
Because I'm filled of the Holy Spirit.
sababu nimejazwa na Roho Mtakatifu.
They came with her.
Wakakaja kwake, wakaondoa mtoto.
They took the baby. And the doctor was like crying or saying something.
Daktari ni kama alikuwa anaona mambo mengine, kama alikuwa pale, walikuwa wanasema nini imetendeka?
While she was there, they were saying, what happened? Is it the same baby?
Sio mtoto yule sawa?
And the doctor said, yes.
Daktari anasema ndio, ni yeye.
But it's not the same baby of the image.
Ni sura, taswira ile.
He is perfect.
Ni uko sawa.
What happened here?
Nini imefanyika hapa?
And he came to her, Fernanda, Fernanda, your baby has the good arms, good legs.
Na akuja akasema, dada Fernanda, mwanako ako na mikono sawa, ako na miguu sawa, kichwa chake kiko sawa,
His head is perfect. We don't know what happened.
hatujui kilichotendeka.
She said, I know.
Anasema ninajua
I just received a new life.
nilipokea maisha mapya, na hii ni maisha mapya na miujiza.
And this is a brand new life of miracle. You can receive.
Unaweza pokea, unaweza zaa
You can give birth. Your miracle today.
miujiza yako leo,
Because he is the image.
sababu yeye ndiyo sura.
He first came as Elohim.
Alikuja kama Elohim,
Then he sent his word.
kisha akatuma neno lake
And they called him Shaddai, Most High, the I am who I am, Jehovah.
na wakamuita El Shaddai, Mungu aliye juu zaidi, niko ambaye niko, Jehova.
They called Rapha, Jireh.
Anaitwa Rafa, Jehova Jire.
Finally, he came, and we can call him Jesus.
Hatimaye alikuja, tunashinda kwa Yesu,
We can call him Yesu, Jesus Christ of Nazareth, God in flesh, who can touch us, who he can take care of us.
tunashinda kwa Yesu. Yesu Kristo Mnazareti, Bwana katika mwili, anayeweza kutuguza, ambaye anaweza kutushughulikia.
This is our God.
Huyu ndio Mungu wetu.
This is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
Nothing is impossible for him.
Hakuna kisichowezekana kwake.
And if you are with him,
Na ukiwa naye
everything is possible for him.
yote yanawezekana kwako.
Oh, praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says in 1 Timothy,
Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza,
he's the only one mediator.
yeye ndiyo mpatanishi wetu.
And call him Jesus Christ the man.
Anamuita Yesu yule mume.
He has our condition of life.
Ako na hali yetu ya maisha.
But he conquered without sin.
Lakini ameshinda bila dhambi.
The last Adam won the death.
Adamu mwenye asiye na dhambi aliyeshinda kifo.
He came to that grave.
Alienda kwenye kaburi.
I was one day there in Israel.
Siku moja nilikuwa pale Israeli, na nilipokuwa kwenye kaburi lile,
And when I was in that grave, was only me and my group.
ilikuwa mimi na kikundi changu.
And in that time, they already had that door.
Na wakati huo walikuwa wamekwisha kile mlango.
They have not anymore.
Haikukuwa tena.
I was in the grave of Jesus.
Nilikuwa katika kaburi la Yesu.
And I closed the door.
Na nikafunga mlango.
Alone.
Nikafunga nyuma yangu.
And I said, wow.
Nikasema wow.
This is the place where death died.
Hii hapa ndio mahali Mahali kifo kilikifia.
Wow.
Wow.
There's no more power of death in our lives.
Hakuna tena nguvu za kifo katika maisha yetu.
If even the penalty of death.
Hata ile penalty ya kifo.
If you have received Jesus, you will receive reward, not penalty, because we have eternal life.
Ukishampokea Yesu, utapokea karama, sio adhabu, sababu ametupa uzima wa milele.
Say amen.
Amen.
Say with me, he is my mediator.
Sema yeye ni mpatanisho wangu.
But the Bible says in 1 Timothy again, without controversy,
Biblia inasema Timotheo wa kwanza, bila kutatanisha,
great is the mystery of godliness.
akuonyesha zile vile Mungu anafanya visivyo kawaida.
God, Mungu, God was manifested
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
in the flesh. Wow.
Wow.
Jesus is God
Yesu ni Mungu amedhihirishwa katika kiwango chetu.
manifested in our level. We can have hope.
Tunaweza kuwa na tumaini, tunaweza kuwa na imani, tunaweza pokea kutoka kwake.
We can have faith. We can receive through him. What he is saying is the truth.
Kila anachosema ni ukweli.
You can walk if you cannot walk today.
Unaweza tembea kama huwezi tembea leo.
You can see if you cannot see today.
Unaweza fungua macho uone kama ungeweza kuona.
The Bible says, where two or three is there in his name,
Biblia inasema kwamba waliko wawili au watatu kwa jina lake,
he says, I will be with you.
anasema nitakuwa nanyi.
He is here, walking in our midst.
Yuko hapa, anatembea kati yetu.
So, he is God.
Kwa hivyo yeye ni Mungu.
As a man, he could bear our sins and diseases.
Kama binadamu angebeba dhambi zetu na magonjwa yetu.
As a God, he gave us forgiveness.
Kama Mungu alitupa msamaha
Through his human hand,
kupitia mkono wake wa kibinadamu, alitugusa.
he touched us. With his God's hand,
Na kupitia mkono wake wa kiungu
he holds the Father's hands.
alishikilia mkono wa Baba.
As Dr. TL always said,
Jinsi Daktari Tielo husema,
we are connected to the Most High.
tumeunganishwa na Mungu aliye juu zaidi.
He's not too far.
Sio mbali sana.
He's our Father.
Yeye ni baba yetu.
Look at to Jesus.
Tizama kwa Yesu.
Jesus showed us his will for us.
Yesu alituonyesha njia yake au mapenzi yake kwetu.
When we see Jesus healing,
Tukiona uponyaji wa Yesu,
we see that this is the will of God to heal.
tunaona ni mapenzi ya Mungu kuponya.
I was preaching in Rwanda.
Nilikuwa nahubiri Rwanda.
I will finish and I will pray.
Nitamaliza kisha tuombe.
Because I just saw few people
Sababu niliona watu wachache wanatizama saa.
look at their watches, saying this guy is talk too much. He's talking too much. Say, translate to them.
Watu wengi wanaangalia saa wanasema mhubiri ameenda sana.
Oh, I'm hungry. I'm hungry. The people say, okay, no problem.
Njaa.
I will finish.
Ninatamatisha.
You agree with that? No, don't agree with that. Say, preach it.
Kuhubiri.
Thank you, Archbishop.
Kuhubiri.
Thank you. Your voice is good for me right now. So, I was preaching in Rwanda,
Nilikuwa nahubiri kule Rwanda.
close to the border with Tanzania and Burundi.
Ni boda kule Tanzania, ni kati ya Tanzania na Burundi.
And a woman came to me.
Na mke akaja kwangu.
What are you doing this end of world?
Unafanya nini huku mwisho wa ulimwengu?
And I said to them, I'm here to preach Jesus.
Akamwambia niko hapa kuhubiri Yesu.
And she said, preach Jesus?
Akaniuliza kuhubiri Yesu?
I'm a Muslim.
Mimi ni Muslim.
I said, nice to meet you.
Nikasema ni vyema kukutana nawe.
I love you.
Nakupenda.
She said, I love you too.
Akasema nakupenda pia.
But I don't believe Jesus is God.
Lakini siamini kama Yesu ni Mungu.
Because God has, he can't begotten a son because it's generation of a flesh and body.
Sababu Mungu hawezi kuzaa mwana, sababu ni kizazi cha mwili.
I said, this is the difference
Nikasema hii ndio tofauti ya Mungu wetu na Mungu mwingine.
of our God and other gods. God is so loved the world.
Mungu ni mpendo. Anastahili.
He said, there's no one like me.
Anasema kuna kama yeye.
No one can pay for them.
Hakuna anaweza mwalipie deni.
If I go there and I clothe myself with bones and flesh,
Ni ukienda pale na nikajiweka katika mili na mfupa, sababu mimi ni mwangaza, Wanaweza niona, hawezi niona.
because I'm light, they can't see me. But if I'm going there in their flesh, as a Jew, I can say to them, look at me.
Na nikienda pale ka mwili yao kama Myahudi, naweza waambia, nitazameni, nawapenda.
I love you. So he came and died for us.
Kwa hivyo akaja akatufia.
And today he is alive.
Na leo hii yu hai.
He conquered the death.
Alishinda kifo.
And I said to her, come to the crusade today.
Na nikamwambia, kuja kwenye kongamano leo.
And she said, why?
Akasema mbona?
I said, I want to prove to you.
Nikamwambia nataka nikudhihirishie.
When I'm praying his name, the deaf can hear.
Nikiomba kwa jina lake, viziwi wanaweza sikia.
The blind will see.
Vipofu wataona.
The lame will run.
Vilema watakimbia.
And you can see.
Na utaona
He is not just only begotten son.
kwamba yeye sio tu mwana wa kipekee.
He is God in flesh.
Yeye ni Mungu katika mwili.
And she said to me, wow.
Akasema wow.
Maybe I will be there.
Pengine nitakuwa pale.
We have the answer for the world.
Tuko na jawabu kwa ulimwengu.
We have not to fight with religions.
Hatupaswi kupigana dhehebu zingine.
No, we have love.
Tuko na upendo.
We are a first class people.
Sisi ni watu wa daraja la kwanza.
We can believe.
Tunaamini.
He is alive.
Yu hai.
He is God.
Yeye ni Mungu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Stand up, please. Stand up, please.
Inuka miguuni pako.
Stand up, please.
Inuka kwenye miguu yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I will pray for you.
Mhubiri anasema tusimame tafadhali.
I have a few minutes to pray for you.
Nataka tuombe.
I know you are there, but I just will.